Eh?
Maajabu yanaweza katokea.
Kwanza tuulizane majina. Mimi naitwa Mbwiga wa Mbwiga.
Unaitwa Mbwiga wa Mambwiga.
Mbwiga wa Mambwiga. Ehe.
Hili jina la kupewa kabisa kwenye nani?
Hela kupewa kwenye michezo.
Ngoja nikunani vizuri hapa ili watu wakuangalie vizuri. Mzee Mbwiga wa Mambwiga. Hebu niambie, unaiona nafasi ya Simba
Nafasi ya Simba kubwa sana.
kuchukua ubingwa?
Sehemu yoyote. Sababu tumeshafanya hivi vitu mara nyingi. Huu uzoefu tunao. Hatuigizi. Tutachukua kombe, tutalileta hapa kwa nguvu za aina yoyote. Tutalileta hapa. Na mtangazaji tutakuomba siku tunachukua kombe tunaomba uje hapa.
Jumatatu nije hapa na maana. Maana Jumapili mnalibeba, Jumatatu nije hapa.
Uje hapa. Ehe, uje hapa.
Okay. Hiyo una uhakika kabisa hiyo.
Hawa wote wanafiki wanafiki hao. Wanaongea tu hapa.
Kuna wanafiki hapa. Na yule pale anajificha yule.
Wengi. Wengi. Wanafiki wote hawa. Sisi tunawajua. Unaelewa? Vigezo vinatolewa na CAF. Havitolewi na Simba. Sawa? Vigezo vyote vya Simba kuwa mtu wa nne vinatolewa na CAF. Sawa? Ukikizi mahitaji yao wewe unapelekwa huko kwenye nchi ya ahadi. Hao wenzetu wanalalamika lalamika hapa. Hey, hey, povu linaotoka. Hakuna, Simba hatoi nafasi hizo.
Kubadilika kwa uwanja hakujawaathiri nyinyi mashabiki? Kuna namna fulani labda kukata tamaa kwamba tungekuwa kwa Mkapa tungekuwa tuna asilimia kubwa zaidi.
Hapana. Wenzetu upande wa pili ndio tamaa, wanakata tamaa, sababu sisi wenye uzoefu na Simba yetu tupo vizuri. Unasikia wanalalamika lalamika sio Simba. Wengi Yanga. Tunamsikia mtu anakuambia oh, kule hutoki. Yaani anajigeuza Mwarabu nchi ya Tanzania. Yeye Mwarabu. Sasa baadaye sijui atajigeuza nani wakati Simba kashachukua ndoo. Au sio?
Bana mzee.